Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo iliweza kutufikia siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 2 ya mwaka 2023. Kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi na Dar es Salaam Young African, ambao huu mchezo unaenda kutarajiwa kuchezwa kwa siku ya Novemba 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku maandalizi yakiwa mazuri kwa timu zote mbili kati ya wana Msimbazi Simba Sports Club na huku Dar es Salaam Young African wananchi kuelekea katika mchezo huo. Maandalizi ya vikosi vyote vipo imara, na huku makocha wa timu zote mbili, kocha Robertinho Oliveira pamoja na kocha Miguel Gamondi. Huku na kule vikosi vya Simba na Yanga bado vikiendelea kujiimarisha katika viwanja vyao vya mazoezi, na huku taarifa zikielezwa kuhusiana kiungo mshambuliaji wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Kibu Denis Prosper ameweza kutumia ujumbe mzito kwelikweli, ujumbe wenye furaha ndani yake, ujumbe wenye mashiko ndani yake. Mama mzazi wa kiungo mshambuliaji wa Wekundu Msimbazi Simba Kibu Denis Prosper, ambaye ni mama mzazi ambaye anayeishi nje kidogo ya bara hili la Afrika. Mama mzazi wa Kibu Denis amesema kwamba kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya timu anayoichezea mwanaye Kibu Denis Prosper ambaye ni Simba Sports Club na watani wao Dar es Salaam Young African. Ujumbe wa mama mzazi wa Kibu Denis akieleza kuhusiana na kuelekea kwa mchezo huo. Na kutakia kila la heri mwanangu kuelekea katika mchezo ambao ni mgumu kweli kweli, mchezo ambao unaenda kuwaweka katika nafasi nzuri, mchezo ambao wote nyie ni wakubwa katika taifa la Tanzania. Msimu uliopita uliweza kufanya makubwa sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na uliweza kuwafunga Dar es Salaam Young African. Na kutakia kila la heri kuelekea katika mchezo huo, na nakuomba uweze kufanya vizuri kuelekea katika mchezo huo. Natumaini ubora na uhodari wako ukiwa ndani ya uwanja, sina shaka nalo. Uko vizuri, una uwezo kwa kuchezea mpira, una uwezo kufanya vizuri kuelekea katika mchezo huo. Jina ambalo waliokupa nchini Tanzania kutoka baada ya kucheza mchezo wa kwanza msimu uliopita, jina la Mkandaji. Kiukweli na kufuatilia hata kama niko nje ya Tanzania. Na kutakia kila heri kuelekea katika mchezo wako wa dabi na Wekundu wa Msimbazi Simba bado wanaendelea kukuamini. Onesha kile ambacho kilichokuwa ndani ya uwezo wako. Mimi binafsi na kuona uko vizuri sana kwenye kulisakata kabumbu, na nina imani uko vizuri sana, na baadhi ya wanachama wa Simba pamoja na wapenzi kiujumla wanakupenda. Onyesha kile ambacho wewe unaona kabisa hiki kinapaswa kuwaonesha wanachama pamoja na mashabiki wa Simba. Mimi utabiri wangu ni kwenda kufanya vizuri kuelekea katika mchezo huo. Furaha yangu kubwa sana ambayo nahitaji kuiona kuelekea katika mchezo huo ni kupata ushindi. Achana na klabu yako ya Simba, bali hata wewe ukishinda goli hata moja kwangu mimi ni furaha tosha. Mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mkubwa sana katika taifa la Tanzania. Si rahisi hivyo, ila kwa uhodari wako na ubora wako na ujuaji wako wa kusakata kabumbu, sina shaka katika hilo. Na kutakia kila la heri kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mimi binafsi naomba ufunge goli moja tu, lakini yote ya yote Simba iweze kupata matokeo. Furaha yangu kwako ni kupata matokeo, haijalishi ni matokeo ya aina gani, ila ni matokeo ya ushindi. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyoweza kumtumia Kibu Denis Prosper ambaye ni kiungo mshambuliaji wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mama mzazi akimaliza kwa kusema kwamba nafahamu kwa ukubwa wa mechi hiyo ya dabi, nafahamu kwa ubora wako, nafahamu kwa uhodari wako wa kulisakata kabumbu, sina shaka na ubora wako. Wana Simba na mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wanafahamu kwa uzuri wako na ubora wako wa kulisakata kabumbu. Baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla najua wanakupenda sana kwa ubora na uhodari wako ukiwa ndani ya uwanja. Mamake mzazi Kibu Denis amemaliza kwa kusema kwamba yeye anachotaka kukiona ni kuelekea kupata ushindi katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa Novemba 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni kubwa kuliko. Mama mzazi wa Kibu Denis anasema kwamba yeye furaha yake ni kuona mwanaye anashinda kwa mchezo huo. Msimu uliopita Dar es Salaam Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, Kibu Denis aliweza kuipa ushindi timu yake ya Simba na huku akiweza kufunga goli moja, goli ambalo liliweza kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki nchini Tanzania. Wengi mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka nchini Tanzania waliweza kumpa jina Kibu Denis mkandaji. Goli ambalo alilofunga Kibu Denis katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Goli la Kibu Denis pamoja na goli la Inonga Baka ambaye mchezo huo ulitamatika kwa magoli 2-0. Goli la Kibu Denis liliweza kuzua mtafaruku mkubwa kwelikweli, na ndipo ambapo jina la mkandaji lilipoanzia. Kibu Denis kuelekea katika mchezo huo, na yeye pia ameweza kutuma ujumbe mzito kwa mama yake. Nafurahi sana kwa ujumbe ulionitumia, mimi nipo tayari kwenda kufanya vizuri kuelekea katika mchezo huo, na imani ya kwamba mimi ni mchezaji bora ambaye nafanya vizuri sana kwenye msimu huu na misimu mingine iliyopita. Baraka zako kwangu mama yangu ni kuniombea nifanye vizuri kuelekea mchezo huo, na imani kile ambacho ulichokiomba mimi nitakifanya kulingana na maombi yako. Mchezo uliopita ulisema kwamba nifunge Yanga na ni kweli nikatimiza maombi yako, na maombi ya msimu huu ni kuifunga Yanga, nami sina shaka nitaifunga Yanga. Hiyo ndiyo kauli ya Kibu Denis kuelekea katika mchezo huo, mchezo ambao unaleta sintofahamu, unaleta shauku nyingi kwa baadhi ya viongozi wa vilabu pamoja na mashabiki na wanachama. Mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huu, kila mmoja tumbo joto, kila mmoja ana imani na klabu yake, huku mashabiki wa Simba wao wanachokihitaji ni kwenda kupata alama tatu, kwa maana kwamba wao wanasema msimu huu wa 2023 2024 msimu huu ni wa kwetu. Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu huu Yanga wao wakiongoza msimamo wa ligi huku wakiwa na alama 18. Wa pili ni wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia akiwa na alama 18, utofauti wa magoli. Lakini Simba